Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi hiki cha Kiongozi Kalenda au neno kutoka Kiongozi Kalenda. Kipindi hiki nitahubiri masomo kutoka Kiongozi Kalenda ambayo ni masomo mawili, somo kutoka Agano la Kale, lakini pia somo kutoka Agano Jipya. Lakini kabla sijaanza, kuna mwingine inawezekana ndio leo unanisikia kwa mara ya kwanza, hujanifahamu mimi ni nani. Mimi ninaitwa Mchungaji Joshua Yuda Mwanjilinji, ni mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Jakalanda. Nikukaribishe pia sana, ukipata neema, inawezekana unatusikia, labda inawezekana hata kusali hausali. Nikukaribishe sana kanisani kwetu, karibu. Ukipata neema, tunapatikana eneo la stendi kuu. Ukimuuliza mtu yoyote tu Jakalanda iko wapi, atakuelekeza, lakini ndiyo makao makuu ya kanisa letu la Moravian jimbo la Kusini Magharibi. Sasa somo la kwanza linapatikana kitabu cha Sefania sura ya 3 mstari wa 7b, ambalo neno la Mungu linasema hivi: ili yasikatiliwe mbali makao yake, sawasawa ya yote niliyoagiza katika habari zake. Lakini pia tuna somo la pili kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 15 mstari wa 4a. Unasema hivi: ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Bwana Yesu, tusaidie sasa. Tunatamani tujifunze neno lako kwa asubuhi hii. Inawezekana mwingine atatusikia ni mchana, mwingine ni usiku. Ninamwombea neema yako katika jina la Yesu, aweze kukuelewa, aweze kuelewa neno lako hili. Amen. Somo la kwanza ambalo limepatikana kitabu kile cha Sefania sura ya 3 mstari wa 7b linasema hivi, nalirudia tena, anasema ili yasikatiliwe mbali makao yake, sawasawa na yote niliyoagiza katika habari zake, lakini waliondoka mapema na kuyaharibu matendo yao yote. Sasa ukitaka uelewe vizuri huu mstari, ni mstari ambao ukiona nyuma yake hapo kwenye Biblia yako una alama ya nukta na mkato. Maana yake hii sentensi imeanzia nyuma na inaendelea. Sasa nikisema kuanzia mstari wa 7 kuanzia wote, anasema nalisema hakika hutaniogopa, utakubali kurudiwa. Alafu ndio anaendelea anasema ili yasikatiliwe mbali makao yake, sawasawa na yote niliyoagiza katika habari zake, lakini waliondoka mapema na kuyaharibu matendo yao yote. Ukisoma vifungu vyote viwili hivi ni vifungu ambavyo vinazungumza kwa habari ya kumcha Mungu, kwa habari ya kumcha Mungu. Hiki cha kwenye Agano la Kale kinazungumza kuhusiana na wana wa Israeli ambao walikuwa wamefanya maovu mbele za Mungu, na Mungu aliamua kukasirika kwamba kama wameamua kufanya uovu wala hawatii sauti yake wala hawakubali kurudiwa na Bwana, Mungu alikuwa amekusudia kwamba atawafanyia mambo magumu kwenye maisha yao, ikiwezekana atawaondolea hata makao yao. Lakini Biblia inasema hivi, wengine wakaamua kukubali kurudiwa na Bwana, lakini wako watu ambao hawajawahi kubali kabisa kurudi kwa Bwana. Wao waliendelea na uovu wao, wao waliendelea na uovu wao. Ufunuo inauliza, inasema ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Ni nani ambaye yeye hamchi Mungu? Sasa swali hili naomba nililete na wewe kwako. Ni nani ambaye yeye amekaa katika kanisa lakini hamchi Mungu? Kumcha Mungu ni kukubaliana na maisha Ya kumheshimu Mungu kwenye kila kitu unachokifanya. Kwa lugha nyingine ni kuwa na hofu ya Mungu, kumwona Mungu kwamba Mungu ndiye baba yako, kumwona Mungu kama kweli ni mwokozi wako. Haleluya! Lakini pia hata kwenye majukumu ulio nayo ukampa Mungu nafasi. Huyo ndiye mtu ambaye anamcha Mungu kwenye maisha yake. Sasa Biblia inauliza, ni nani asiyemcha Mungu? Ni nani asiyemcha Bwana? Ni nani asiyelitukuza jina la Bwana? Hili ni swali ambalo kwenye siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 5 inawezekana na mimi nikuulize ndugu yangu. Biblia inatuuliza namna hii, ni nani? Inawezekana ni wewe, inawezekana ni mimi. Mungu anatuuliza ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pengine Mungu anasema hivi, toka kule mbinguni. Kwenye ile Zaburi anasema toka mbinguni, alikuwa akichungulia aone mwanadamu yupi mwenye akili ambaye anamcha Mungu. Haleluya. Biblia inasema pia kwenye Zaburi ile ya 14 mstari wa kwanza anasema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Mstari wa pili, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aone kama yuko mtu amtafutaye Mungu. Mungu leo anatafuta ni nani ambaye kwenye kazi aliyo nayo anakubali kumtukuza Mungu. Ni nani? Mungu anauliza ni nani? Ni nani ambaye ameamua kulitukuza jina la Bwana kutokana na fedha alizo nazo? Ni nani ambaye ameamua kumtukuza Mungu kutokana na mwili alio nao? Ni nani ambaye ameamua kumtukuza Mungu kutokana na jinsi alivyo? Inawezekana vipawa ulivyo navyo. Mungu anauliza ni nani? Kuna mahali pengine unamfanya Mungu akose kukaa mbinguni akiona kwamba kuna mtu mmoja duniani ambaye ameamua kumtumikia Mungu kwa kweli, yaani ameamua kumcha Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaza ni kama vile ambavyo Mungu alivyokuwa anajivunia kuhusiana na Ayubu. Mungu alikuwa anajivunia mpaka kwa shetani. Unajua kuna mahali pengine Mungu analinga, anasema shetani sikia, unasema hakuna watu wanaonicha duniani. Sikiliza, nenda kamtembelee mtumishi anayeitwa Ayubu, kamuangalie maisha yake. Shetani akasema ni kwa sababu tu Mungu umemzingira. Ni kwa sababu neema yako iko juu yake. Sikiliza, hatumchi Mungu tu kwa sababu maisha ni mazuri. Hatumchi Mungu kwa sababu na matatizo. Kuna watu wengine wao huwa wakipatwa na matatizo ndio wakati wa kwenda kukimbilia kwenye ibada. Katika jina la Yesu, Mungu akuponye hiyo tabia mbaya. Yaani wewe ukipata shida ndio unaanza kuzitroti kwenda mchungaji, naomba uniombee Bwana. Nini? Unasema kichwa kinaniuma, siku hizi nashindwa kulala usiku, sijui nashindwa kusinzia, sijui nashindwa kufanyaje. Mtafute Mungu, iwe ni kwenye shida, iwe ni kwenye raha, mtafute Mungu. Ayubu kwa sababu alijua kumcha Bwana, alikuwa anasema hivi, hata ziwe nyakati ngumu kiasi gani, kwa Mungu hatupati mema peke yake, tunapata yote, hata yakiwa yameruhusiwa mabaya, ujue ni kwa mpango wa Mungu. Inawezekana unapitia mambo magumu, unasema mimi hakuna faida ya kusali. Ninashangaa na kusikitika ninavyokutazama namna hii, ninavyokuambia saa hii, inawezekana unaniangalia ukiwa umekaa sasa, bahati mbaya sana tu umetune hii TV. Nataka nikwambie hivi, kwenda kanisani kwa sababu eti labda una shida, Mungu akuponye. Na wewe ambaye hujisikii kuja kanisani eti kwa sababu unajiuliza, unasema kwani kanisani watanifaidishia nini? Sikiliza, tumekuja kumtafuta Mungu. Mungu ni zaidi ya chochote unachokitafuta, na Mungu ndio kinga ya vyote. Sawa, kama unatumia hirizi nenda. Sikiliza, huko duniani watu wana kinga zao, watu wana mifumo yao ambayo inawatetea. Sijui kwako mpendwa, wewe mche Mungu, kumbuka kumcha Mungu, kumbuka kumtafuta Mungu kwenye kazi zako, kwenye majukumu yako. Usisahau, usisahau. Shetani asikutie jeuri akakuweka kwamba ukawa bize kuliko kawaida. Tafuta muda hata usiku, wewe kaa, piga goti, kumbuke Mungu wako, mheshimu Mungu. Kuna mtu mmoja naye hata kwenye kutoa sadaka tu, yaani yeye anaona kama vile anapoteza. Sikiliza wewe ndugu yangu, hujajua Wenzako wanakutolea sadaka kwa waganga, lakini wewe unayo nafasi hata tu ya kumshukuru Mungu, hata kwa uhai ulio nao, hata kwa neema Mungu aliyokupa kwenye maisha yako. Nimeamua nikueleze kabisa, inawezekana kuna mtu hapa saa hii, ndio dakika hii atapokea uponyaji na kufunguliwa. Sikiliza, wewe nenda kwa Mungu, unajua kabisa ni nafasi yako ya kumtumikia Mungu. Nenda kamtolee Mungu sadaka yako kwa kumheshimu. Haleluya! Kwa sababu kumcha Mungu ni eneo pana sana. Unaweza kumtumikia Mungu kwa mapato yako, unaweza kumtumikia Mungu kwa nafasi ulio nayo, kwa muda ulio nao. Mtumikie Mungu, mheshimu Mungu, mfanye Mungu atukuzwe kwenye kila kitu ulicho nacho. Haleluya! Neema ya Mungu ikae juu yako, na kama umenielewa, Mungu akubariki sana. Naomba sasa niweze kuomba kwa ajili yako. Inawezekana mwingine unatamani kumwabudu Mungu lakini umefungwa kwenye vifungo vya dhambi. Inawezekana mwingine unatamani sana lakini unasema, mchungaji, sielewi, hata nikitamani kuomba siwezi kuomba, nikitamani nijenge mahusiano na Mungu, nimtafute Mungu, haiwezekani. Sasa tutaenda kuomba sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu umetupa mamlaka ya kutamka neema juu yao, ya kutamka neema juu ya watoto wako hawa, ya kutamka neema juu ya mtumishi wako huyu, nami namtamkia neema yako sasa. Anatamani Mungu kujenga tena mahusiano na wewe, anatamani Mungu kukucha wewe, anatamani maisha yake ya kuheshimu. Yesu, ninaomba, inawezekana Mungu amefungwa kwenye vifungo vya dhambi, anashindwa Mungu kukuheshimu, anashindwa Mungu kukutumikia. Katika jina la Yesu ninamwombea neema yako imiminike juu yake, umtoe kwenye vifungo vya dhambi ambavyo vinamkosesha amani, ambavyo vinamkosesha amani na ujasiri Mungu wa kukusogelea hata kanisani kwake. Inawezekana kwa tabia alizo nazo amepitia mambo magumu, hawezi Mungu atamani tena kwenda kanisani, lakini pia inawezekana amekatishwa tamaa. Yesu, namwombea sasa, nafsi yake inuliwe, nafsi yake inuliwe, roho ya kukata tamaa imwachie, imwachie, imwachie sasa. E Bwana, mpe moyo wa kukupenda katika jina la Yesu, amen.